لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. عباد الله، اسمعوا إلى قول الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب محمد في الحديث الذي أخرجه الإمام مسلم والبخاري رحمهم الله تعالى في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة باتفاق علماء الأمة. يقول الحبيب محمد: ما منكم من أحد، anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna yoyote miongoni mwenu enyi wanadamu. Sikilizeni vizuri, maneno haya yanatoka katika kinywa cha yule ambaye anasifiwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Anasema ma minkum min ahadin, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi viumbe, illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyamah, isipokuwa atazungumza na Mola wake Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina ya Mwenyezi Mungu na baina yake kiumbe mkalimani ambaye atakuwa ana translate maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu amwambie kiumbe Mola wako anakwambia kadha wa kadha wa kadha, kisha ayapokee maneno kutoka kwa kiumbe amwambie Mwenyezi Mungu huyu mja wako anasema kadha wa kadha wa kadha. Hakuna hiyo, ni wewe mwenyewe na Mola wako ana kwa ana. Mtume anasema kila mmoja atazungumza na Mola wake tabaraka wa taala, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna yoyote atakayekuwa kati na kati yao mwenye kutafsiri maneno baina ya mazungumzo hayo. Fayandhuru aymana minhu, mja atakayekuwa katika mahakama ya Allah atatupa macho upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddamahu, akiangalia kuliani mwake hatoona chochote isipokuwa yale matendo aliyoyatanguliza katika ulimwengu huu. Akiangalia anaona zinaa imemzunguka kwa wale wazinifu, akiangalia anaona uongo, ufitinishaji, usengenyaji, uququl walidaini, anayaona upande wake wa kulia amemzunguka, yanamngojea hisabu mbele ya Mola wake tabaraka wa taala.
Wayandhuru ash'ama minhu, na vile vile ataangalia upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddamahu, na huko kushoto vile vile akizunguka hatoona chengine chochote isipokuwa matendo aliyoyatenda kwa mujibu wa miaka aliyompa Mwenyezi Mungu, kama ni 30, 40, 50, matendo yamemzunguka kuliani na kushotoni. Wayandhuru baina yadayhi, na hapo ndipo atakapoangalia mbele yake mwanadamu huyo. Fala yara illa an-nara, hapo hatoona isipokuwa moto. Allah atauleta moto mbele ya macho yake, tilqaa wajhihi, mbele ya uso wake. Mtume anasema katika wasia wake baada ya kuielezea situation ya mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi, fattaqun nara, basi uogopeni moto. Nyote mnatenda matendo na Mwenyezi Mungu atakuonyesheni matendo hayo kuliani kwenu na kushotoni kwenu, mbele Mwenyezi Mungu ataileta picha ya moto kwa kiumbe. Fattaqun nara, basi uogopeni moto, walau bishiqqi tamratin, hata kwa ubale wa kokwa ya tende. Mtu kama anaweza kumiliki ubale kipande cha kokwa ya tende, ana uwezo wa kutoa sadaka. Harakisha haraka sana kujikomboa na moto kwa ubale wa kokwa ya tende. Akasema tena Mtume Mwenyezi Mungu, walau bikalimatin tayyiba, hata kwa neno zuri basi jitahidi kujiwekea kinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu adhabu hiyo ni kali mno. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, innana la budda an na'lama yaqinan, hakika hapana budi tufahamu tena kufahamu kwa yakini, sio kufahamu Kiswahili Swahili. Ikiwa mtu ataulizwa unajua mambo yalivyo, anasema ninajua, lakini akitizamwa matendo yake yakipimwa, haionyeshi kwamba huyu anafahamu kwa yakini kwamba kuna siku atasimama mbele ya Mola wake na amuulize kwa each and everything, kila kimoja katika matendo anayoyatenda na mazungumzo anayoyazungumza. Anaonesha huyu anajua, lakini sio ujuzi wa yakini. Kalla lau ta'lamuna ilma al-yaqin. Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza mazungumzo haya, alizungumza kwa kusema laiti mungelikuwa mnajua, sio kujua tu, kujua kwa yakini kwamba mtu hana mashaka katika nafsi yake, hili jambo litatokea, mimi nitasimama mbele ya Mola wangu. La budda an na'lama yaqinan, hapana budi tufahamu kwa yakini, annahu la budda likulli insanin, ya kwamba hapana budi kwa kila mwanadamu, likulli hayyin aqilin, kila kiumbe aliyepo hai mwenye akili zake timamu, an yakifa baina yaday Allahi jalla jalaluhu, iko siku atasimama mbele ya Mola wake kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waya lahu min mashhadin adhimin, na napenda mfahamu ya kwamba haikupata kutokea tukio lenye ukubwa kuanzia katika maisha ya ulimwengu mpaka huko tunakokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kukawa kuna mauqif, kukawa kuna tukio kubwa mno lenye kumtia hofu kiasi kikubwa mwanadamu kuliko tukio la kiumbe kusimama mbele ya Mola wake ana kwa ana na Mola wake. Ni yeye na Mola wake tu, hakuna ubabaishaji hapa. Kama duniani atakuwa na mtu pembezoni mwake akawa anambinya, hapo jibu hivi, akikwambia hivi mwambie hivi, hamna hiyo. Ni yeye na Mola wake Tabaraka wa Taala. La yastati'u insanun, hakuna kiumbe yoyote mwenye uwezo wa kutambua, an ya'lama mada rahbatihi, kufahamu hili tukio litakuwa linamtia hofu kiumbe kiasi gani katika moyo wake. Fa innal insana, kwa hakika mwanadamu, idha ma waqafa amama malikin min muluki dunya, pindi atakaposimama mbele ya mfalme katika wafalme wa kidunia, fa innahu yartajifu fuaduhu, anaposimama mbele ya raisi, mbele ya mfalme, anakutikana mwanadamu kifua kinakwenda mbio, kinapiga hofu, khaufan wa fazaan, kwa hofu na mfadhaiko alionao anatetemeka.
Anahofia mwanadamu an yasdura minhu, asije akafanya kitu ma yughdhibu sahiba sultani, kitu ambacho kitamkera bwana mheshimiwa. Nisije nikatamka neno likamkera mheshimiwa, nisije nikafanya kitendo likikamkera mheshimiwa. Wallahi billahi tallahi, kuna baadhi ya watu wanasahau mpaka majina yao na jina la baba yake na la babu yake, ambalo kila siku akiulizwa jina lako nani, ana uwezo wa kujibu wakati wowote, hata kama anatoka usingizini. Lakini siku anaposimama mbele ya mheshimiwa bwana mkubwa, vile kutaka kusema jina lake nani, analitafuta, meno yanajigonga gonga. Kwa nini ndugu yangu unajigonga gonga kama hivyo? Umesimama mbele ya kiumbe, kiumbe ambaye hapo hapo tumbo la kuharisha likimbana, kikao inabidi kistopishwe kwa sababu ni binadamu. Mbio mbio mheshimiwa awahishwe chooni, yasije yakamtoka mauchafu mbele za watu. Huyu ni kiumbe huyu. Leo vipi mtu anakwenda kusimama mbele ya Mola wake, hali atakayokuwa nayo kiumbe mbele ya Mola wake tabaraka wa taala? Fama dhannukum, mnadhania dhana gani? Bilwuqufi baina yaday alwahidi dayani, kwenye kisimamo cha kusimama mbele ya Allah ambaye ni mmoja, mlipaji wa matendo kwa uadilifu, Mola ambaye tabaraka wa taala hatodharau na kulifumbia macho lolote katika matendo waliyotenda viumbe. Alladhi, Mola ambaye yakulu, anasema katika kitabu chake kitakatifu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake chochote. Kama utaona kwenye viumbe kwenye dunia, viumbe wanatofautiana manazili zao, huyu ni mbunge, huyu ni seneta, huyu ni nani, mpaka watu wanafika kwa rais. Na hofu ya kusimama mbele ya rais sio hofu ya kusimama mbele ya kiongozi mwingine wa kawaida kawaida. Basi hao wote utakaowaona ulimwenguni, Mwenyezi Mungu ameweka nembo katika kitabu chake kitukufu. Yanapozungumzwa mambo ya Mwenyezi Mungu, usipime kwa akili ya kikawaida. Kwa nini? Laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake Mwenyezi Mungu chochote. Wa huwa samiul basiru, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, anayesikia yote mnayoyazungumza, atakulipeni kwa hayo. Albasiru ni mwenye kuyaona yote mnayoyafanya. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoyawacha hayo. Hebu sasa vuta picha katika kichwa chako, umesimama mbele ya Mola wako, mkononi mwako amekukabidhi kitabu chako, kitabu ambacho hapa duniani umekushapewa utangulizi mapema wewe. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mwanadamu alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tutamfunga na daftari lake lililodhibiti matendo yake katika shingo yake. Anaambiwa hilo, nenda nalo mbele ya Mola wako. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban, na ikifika siku ya kiyama mbele ya kisimamo cha Mwenyezi Mungu atatolewa hicho kitabu chake, yalqahu manshura, kitabu hicho atakikuta kimekwisha funguliwa tayari. Akifika mbele ya Mwenyezi Mungu, hebu kila mmoja aivute hii picha kwamba ndiyo mimi sasa nipo kwenye mahkamatul adala, mahakama ya uadilifu isiyodhulumu chochote. Anaambiwa mtu, iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe, hapa hakuna ubabaishaji. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wallahi inatosha nafsi yako wewe mwenyewe leo kuwa ni mwenye kujihesabu kwa uthibitisho utakaoutoa wewe mwenyewe. Na ukileta ubabaishaji hapa, tutazuia ndimi yako, tutazuia ndimi yako, tutavipa amri viungo vizungumze, macho yaseme yalitizama nini, mikono iseme ilishika nini, miguu iseme ilikwenda wapi. Ukileta ubabaishaji pahala hapa, kwa sababu tunafahamu wakana linsanu akthara shay'in jadala, kiumbe mwanadamu ni mwingi sana wa kujadili. Fahamu vizuri, wakati linatoka tangazo mbele ya viumbe wote, aina fulan ibn fulan, yuko wapi fulani mwana wa fulani?
Tangazo hili linatoka mbele ya viumbe wote, awaluhum wa akhiruhum, na likitajwa jina hilo uhakika kila kiumbe atafahamu kwamba hapa ninaitwa mimi, sasa ni zamu yangu kupelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nani ambao watawakilishwa kumsukuma kiumbe mbele ya Mola wake Tabaraka wa Ta'ala? Ni malaika. Malaika ambao Mwenyezi Mungu anawasifu ghiladun shidadun, hakuna kufurukuta. Twende mbele ya Mola wako ukajibu masala yako. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu watakaposhika vitabu vyao mikono itatetemeka, ngozi zitabadilika rangi, vifua vitapiga, vitakwenda mbio. Allah tabaraka wa taala anasema waudhi'a alkitabu, hapo vitawekwa vitabu, fatara almujrimina, utawaona watu waovu, mushfiqina mimma fihi, wanayogopa, wanatetemeka kuyaona yale walioyatenda wenyewe. Zile fitna walizokuwa wakizifanya duniani wanaziona leo kwenye vitabu vyao. Kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabira, hakikubakisha dogo wala kubwa. Mungu anasema wawudhi'a alkitabu, vitawekwa vitabu, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waovu wanatetemeka, wanayogopa yaliyomo katika vitabu vyao. Wayaquluna, na wanasema ya wailatana, ole wetu leo, ole wetu, tumeumia. Mali hadha alkitabi, ni kitabu gani hiki ambacho hatukupata kukiona maishani mwetu? La yughadiru saghiratan, kitabu ambacho hakikubakisha hata hili basi, hapa nilitizama hivi tu. Ndio ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua hata khiana ya jicho unapomtizama ndugu yako Muislamu kwa kebei, kwa dharau, kwa jeuri, anaiona hiyo. La yughadiru saghiratan, kitabu hakikubakisha hata dogo, wala kabiratan, hata kubwa vile vile, illa ahsaha, isipokuwa kitabu hicho kimedhibiti yale ambayo ushayasahau wewe miaka 10 15 nyuma umeyafanya, ushasahau kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko siku atakuonyesha kwenye mahkamatul adala. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah amekwisha kuyadhibiti, lakini viumbe wamekwisha kuyasahau miaka mingi nyuma imepita, washasengenya, washapiga, washadhulumu, washakula vyakula vya dhulma, washafanya kufanya, wameyasahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuonyesha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الحق جل وعلا إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, watakaposimama viumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itatoka amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atasema wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, hebu ondokeni, kaeni pembeni hivi sasa, enyi viumbe waovu, enyi viumbe waovyo waliomkufuru Mola wao Tabaraka wa Taala, wakatoka chini ya matakwa ya Mola wao Tabaraka wa Taala. Allah atatoa tangazo, tangazo lenye sauti kali, wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun, hebu kaeni pembeni, msijichanganye na Waislamu, msijichanganye na waumini, msijichanganye na ahlu sunna, kaeni pembeni. Ayyuhal mujrimun, enyi waovu. Kwa nini ya Rabbi? Alam ahad ilaykum ya bani Adam, je, sikukupeni ahadi enyi wanadamu, alla ta'budu.
Shaitana, ya kwamba msimwabudie shetani, ya kwamba msimfuate shetani. Nikatoa matangazo kwenye kitabu changu kitukufu ambacho mlikuwa mnasoma usiku na mchana, kama mlikuwa ni wasomaji wa kuzingatia. Kwenye kitabu nilisema mara kwa mara, la tattabi'u khutuwati shaitan, musizifuate nyenendo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate nyenendo za shetani. Waman yattabi' khutuwati shaitan, na yoyote atakayefuata nyenendo za shetani ahakikishe kwamba hakuna mafikio mazuri. Fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, shetani siku zote ni kuamrisha machafu na kuamrisha maovu. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min dunillahi, na yoyote atakayemfanya shetani kuwa ndiyo kipenzi chake kinyume na Mwenyezi Mungu, faqad khasira khusranan mubina, huyu amekula hasara, tena hasara ya wazi kabisa. Baada ya tanbihi zote hizi, shetani huyo, shetani huyo, shetani ameingia katika majumba ya Waislamu kwa kiasi kikubwa. Shetani ameingia katika miji ya Waislamu kwa asilimia kubwa, na Waislamu wanampa nguvu. Waislamu wakikatazwa, hiyo ni katika hatua za shetani. Wanageuza, wanasema mnaifanya dini ngumu bwana. Ala, mpaka hili basi halifai, mpaka hii wanaita nyimbo. Bwana, haifai hizi nyimbo, hivi vinanda ni katika sauti za shetani kuwavuta watu, kuwaleta katika maovu. Basi watu watatafuta kila njia mpaka watetee iwe halali. Mpaka imekuwa hivi sasa kuna nyimbo maalumu zinaitwa nyimbo za Kiislamu. Aha, hivyo kuna michezo maalumu, michezo ya Kiislamu. Ukiwatizama wanaoekti michezo ile hawana wanatutufundisha katika jamii ya Kiislamu isipokuwa kuondosha wivu baina ya mume na mkewe, kuondosha stara ya Muislamu wa kike, awe anaambiwa unaona wenzako wanavyovaa hivi kwenye television, kwenye mchezo, anayeact lazima apambwe. Hivyo akiona binti wa Kiislamu kisha huku nje anakuja kuambiwa ajipambe, hakuna mzazi atakachoweza kumwambia binti yake. Shetani ameingia kwa nguvu katika nyumba za Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema, alam a'had ilaikum ya bani Adam, je, sikukupeni tangazo enyi wanadamu, alla tattabi'u alla ta'budu shaitan, ya kwamba msimwabudie shetani, msimtii shetani, innahu lakum aduwwun mubin, wallahi shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Wa anibuduni, na niabudieni mimi, na mnitii mimi, hadha siratun mustaqim. Kufanya hivi, hii ndiyo njia iliyonyooka. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shetani amefanikiwa kuwapoteza miongoni mwenu kizazi kingi sana. Afalam takunu taqilun, hivi Waislamu mkiinua macho hamuwezi kutumia akili? Nani na nani alifikia mafikio mabaya pindi alipoacha dini akashika nyenendo za shetani? Na nani na nani walikufa wakafikia katika mafikio mazuri pale walipoamua kumweka shetani nyuma na wakaamua kushikamana na dini sawa sawa. Afalam takunu taqilun, hivi hamtumii akili nyie? Sasa hebu tumtizame shetani wakati huu viumbe wako katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah analitoa tangazo kama hili: mimi nilikwambieni msimtii shetani, mkenda mkamtii shetani. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, hebu itizameni jahannamu ile pale. Hakuna mafikio mazuri kwa watakaomtii shetani wakaacha dini. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma bima kuntum takfurun, nendeni mukaingie katika moto wa jahannam kwa namna ya malipo kama mlivyokuwa mkikufuru duniani, mlivyoacha tauhidi duniani mukashika shirki, mlivyoacha sunna duniani mkashika bid'a, mlivyoacha dini mukashika dunia. Leo nendeni kwenye mafikio mabaya ya moto wa jahannam. Na ukileta ubishi, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafumba vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na itatusemesha sisi mikono yao, mkono utazungumza. Wala tasal nafsaka kaifa tatakallamu alyad, usitabishe nafsi yako, mkono utazungumza vipi? Mkono utazungumza vipi? Aliyekupa uwezo wa kuzungumza wewe hivi sasa ndiye atakayeupa mkono amri na uwezo wa kuzungumza. Ngozi itazungumza, jicho litazungumza, kila kitu katika viungo vya mwanadamu vitazungumza. Na Na haya maneno Mwenyezi Mungu amekwisha kuyatolea ushahidi katika Qur'ani. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetupa uwezo wa kuzungumza ni Mwenyezi Mungu ambaye amekipa uwezo wa kuzungumza kila kitu. Anasema Allah tabaraka wa taala, tunafunga hutuba yetu kwa maneno ya shaitan al-la'in atakayowajibu wale ambao watapata hukumu mbaya watakapokwenda katika mawqif baina yaday Allahi tabaraka wa taala, na hukumu zao zikawa mbaya, na huku Mwenyezi Mungu ashawaambia wasimtii shetani duniani na wao wakamtii shetani duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tauhid, aabudiwe peke yake, aombwe peke yake. Kuna watu wakaona haitoshi kuenda kwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja, mpaka wapite kwenye makaburi wakaombe, mpaka wapite kwenye mizimu wakaombe, mpaka wapite wapi wakaombe. Kuna Allah tabaraka wa taala ametoa maagizo watu wafuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu wakaona haitoshi, kuna na wengine wanaweza wakaleta mazuri, watu wakafanya kufanya wakaharibu pia kuharibu. Hukumu zinaweza zikawa mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan al-la'in, msikilizeni maneno yake. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala katika suratu Ibrahim, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, atasema shaitani wakati itakapotolewa hukumu, itakapokwisha kukatwa maamuzi na Allah subhanahu wa ta'ala, waovu nendeni kwenye uovu, wema wende kwenye wema. Kuwa na yakini Mwenyezi Mungu hatobakisha kitu katika masala, habakishi kitu. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, wallahi tutawauliza maswali wale tuliowatumia mitume. Je, mlifuata vile alivyokufundisheni mtume? Na usifikiri kwamba utajibu unavyotaka wewe. Swali linageuka upande wa pili, wal falanasalanna almursalin, tutawauliza na mitume vile vile, je, mlikwenda kufundisha hivi huku duniani? Mbona walifanya hivi hawa? Mambo yako very serious. Yatakapotoka maamuzi, watu wakawa wanamtafuta shetani wamlaumu, wewe ndio umetupoteza, wewe ndio ulitupambia sisi mambo yale tulikuwa tunaambiwa duniani hayafai, haya mambo ya kizushi, wewe ukawa unayakuza unayapamba, watu wote watamtupia lawama yeye. Shetani atawajibu awaambie, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, atasema shetani pale itakapohukumiwa amri na Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, mtakapotii mkaishi katika tauhid, mkaishi katika sunna, wallahi mtaingia peponi. Mtume kasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi, naam, min alfaizin, wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi huyo amekataa mwenyewe kuingia katika pepo. Inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqi, Allah alikuahidini ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikuahidini ahadi zangu lakini nilikwenda kinyume nazo. Na Mungu alikwisha kwambieni duniani, wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, hakuna chochote atakachoahidi shetani kumwahidi kiumbe isipokuwa itakuwa ni udanganyifu tu, hawezi kutimiza chochote. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikuahidini na nikaenda kinyume na ahadi zangu. Wama kana liya alaikum min sultanin, na mimi sikuwa na nguvu zozote huko duniani za kukuvuta, kukulazimisha useme uongo, kukulazimisha uzini, kukulazimisha uangalie cha haramu, kukulazimisha ufanye bid'a, kukulazimisha uende kwenye kaburi ukaabudu, kukulazimisha. Mimi sikuwa na pawa, sikumvuta mtu, sikumlazimisha mimi, ila isipokuwa nilichokuwa ninakifanya mimi. Zinduka vizuri ndugu yangu Muislam, ila isipokuwa nilichokuwa ninakifanya mimi, anda'autukum, mimi nilikuwa ninakuiteni. Utajiuliza shetani anatuita vipi? Naam, lahu a'wanu, shetani ana wasaidizi wake, na wengine ni katika wanadamu, na wengine ni katika wanadamu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Na wengine katika awanu shaitan ni wanadamu, wanawaita watu katika milango ya shaitani. Illa an da'awtukum, isipokuwa mimi nilikuwa ninakuiteni tu, njoni huku kwenye shirki mnakuja, njoni huku kwenye bid'a mnakuja, njoni kwenye maasi, njoni kwenye nyimbo, njoni, njoni, njoni. Fastajabtum li, nyinyi wenyewe muliniitikia mimi.
Nyinyi wenyewe mlinitii mimi, fala talumuni walumu anfusakum. Hapa ndipo pahala pa mwanadamu kuanza kutafakari leo. Ikiwa huyu atakuja kuturuka kama hivi, chukua maamuzi leo. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kukuokoeni nyinyi na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wama antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamuwezi kuniokoa mimi. Hakuna mwenye uwezo kumsaidia yeyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi nimekwisha yakataa na kuyatupilia mbali vile mlivyokuwa mkinishirikisha mimi katika mambo yenu. Wapo waliokuwa wakimwabudia shetani ibada hasatan shetani. Tena asema mimi nina shetani mzuri, ana shetani mzuri mwenyewe kwenye kichwa chake. Akipandisha tu asema nikipandisha shetani, adhana ikiadhiniwa tu mimi kama sijenda kuswali nitachezea bakora mpaka basi. Mimi ikiadhiniwa tu mzangu msikitini bwana. Shetani wako mzuri eh? Good. Mwingine naye anasema mimi nikimsalimia mwanamke njiani silali siku hiyo. Ni tatizo, nitachezea fimbo mtaa mzima utapata habari. Shetani wangu alhamdulillah. We, alhamdulillah. Basi kama kuna shetani mbaya duniani hajapata kutokezea mfano huyu. Maana huyu anataka umtii yeye katika picha ambayo wewe unamtii Mwenyezi Mungu. Kamtafutie ruqya umpige haraka sana huyo. Huyo ndo mbaya zaidi huyo. Naam, hakuna yoyote atakayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kumtupia mwenzake mzigo. Iblis anasema ma ana bimusrihikum wama antum bimusrihiyya, mimi siwezi kukulindeni nyinyi na adhabu za Mwenyezi Mungu, wala nyinyi hamtoweza kunilinda mimi na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mimi nimekataa wazi wazi mlivyokuwa mkinishirikisha huko duniani. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Anamaliza kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika watakaozidhulumu nafsi zao hapa duniani watakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haya mambo ni ya uhakika. Kila mmoja baina yetu, mimi na wewe, atasimama mbele ya Mola wake, atazungumza na Mola wake, atafahamu kabisa kile anachoambiwa na Mola wake tabaraka wa taala. Iandae nafsi yako hivi sasa, hakuna yoyote atakayekwenda kukusaidia kujibu masala haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Yoyote atakayetenda amali hata iwe punje ndogo kiasi gani, ataikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na yoyote atakayekutenda kitendo hata kiwe kidogo kiasi gani, kikiwa ni kibaya, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakikuta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.